Kuna demu kamfia msela sana, yaani anampenda msela mpaka aelewi, ila kuna jamaa pale ambaye yani demu hamuelewi kabisa na hataki hata kumsikia.
Mm.
Unajua yule msela huwa anamfuatiliaje demu, lakini yule ambaye amependwa kule hana hata habari, anasubiri apigiwe yeye.
Hapa ni Talent TV. Mbele ya kamera hapa ni Elo Jaco. So kwa siku ya leo wana Talent TV tumetembelewa na ndugu yetu, mwanamemba wetu, mwanafamilia yetu. So atajitambulisha kwa majina yake. Najua ila sio mara kwanza kupanda kwenye nani, ila wengi wanamfahamu. Okay bro, karibu.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Nelly wangu, Nelly wa taifa kubwa la maadui.
Kwa majina naitwa Nelly wangu kubwa la Madui.
Ya
So brother, cha kwanza nataka nijue kwanza hilo jina lako la kubwa la Madui limetokea wapi brother? Hilo la kubwa la Madui maana yake
mtu pekee mwenye maadui wengi sana wanaomfuatilia,
wenye maadui anaokufuatilia.
wenye maadui wengi sana wanaomfuatilia, ndio maana naitwa kubwa la maadui. Achana kunifuatilia tu, maadui wengi sana wananifuatilia huku wananipenda.
So wana eh,
Yaani naweza nikawa adui yako sometimes, sometimes inakufurahisha, sometimes unanichukia, sometimes inakukera. Ndio maana naitwa kubwa la maadui.
oh wow, kubwa la Madui, yani unachukiza, unafurahisha, unakera, yani kokote huko.
Yeah. Nakukera pia. Yeah.
Sasa Nelly wangu kama Nelly wangu brother, wewe ni mtu wa aina gani? Yani wewe ni mtu wa aina gani yani?
Mimi ni mwananchi wa kawaida sana. Mimi ni mtu wa kawaida sana. Mimi ni mtu ambaye sinaga kona kona. Ukizingua tunazinguana. Mimi ni mtu ambaye kwangu nyekundu ni nyekundu, nyeupe ni nyeupe, black still itakuwa black. So mtu ambaye eti ndo tukae eti tuvunge tulindane, hapana. Mimi kama ni ukweli nitakwambia ukweli. Yeah.
Okay, yani Nelly wangu ni mtu mwenye yuko right, anasimama, yani ana msimamo wake.
Kabisa, huyo ndo mimi.
Oh. Sasa brother, nataka nijue Nelly wangu ndo jina lako kamili au ni jina la kujipanga?
Hapana, jina langu sio jina langu kamili. Jina langu kamili naitwa Isa Nesto.
Isa Nestor.
Ndo jina langu kamili. Yaani hilo kabisa ndo jina, tuseme kabisa ndo jina langu la kufomu.
Ase watazamaji wa Talent TV, asiyejua jina kamili la Nelly wangu anaitwa Isa Nestor.
Isa Nesto. Yaani hiyo ndo social security.
So brother Nelly wangu, I mean, huwa nakufuatiliaga sana kwenye mtandao wa kijamii unaitwa Instagram, na ninaona wewe ni baadhi ya mtu ambaye like, ana mafollowers wengi na unafuatiliwa sana.
Ndio.
Sasa hilo jina Nelly wangu ulijipa kwa sababu gani? Umejipa au umepewa?
Jina Nelly wangu halijaanza leo wala jana. Ni jina ambalo toka mwaka 2013, 13, 14 hivi ndio nimeanza kujiita Nelly wangu. Na Nelly wangu lilitokana na jina langu la pili la Nesto. Ndio kulikuja Nelly wangu huko. Ndio kulikuja Nelly, alafu baadaye ikaja kuongezeka wangu. Hilo wangu nilipewa na aliyekuwa mpenzi. Sasa hivi naita ex, yenyewe vijana sasa hivi eh. Kipindi sisi tulikuwa tunaita aliyekuwa mpenzi wangu. Ya, baada ya yale ya kuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu, mahusiano yenye raha, baada sasa ile purukushani za mapenzi nini, ukaja ukatokea mawili matatu, sasa ile inipa kama tatizo fulani hivi, yani kuja kumsahau. Sasa ile kila saa wangu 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 Nelly wangu Nelly wangu Nelly wangu, ndio ikanikaa hivyo yani. Mpaka nikaja nikabadilisha social network zangu zote, nikaitwa Nelly wangu yani.
Se, kumbe Nelly wangu ilikuja kutokana na mchumba wako, yani ex wako
Yeah. Ndo mnaita ex sasa hivi eh?
ya ex, yani aliyekuwa mchumba wako.
Yeah. Aliyekuwa mpenzi wangu.
So mchumba, mpenzi.
Aisee, vizuri sana ndugu yangu mtazamaji, unaitwa nani kwa sasa na mpenzi wako? Alikupa jina gani hadi utambulike kwa kumkumbuka?
Hivi vitoto sasa hivi haviwezi kupewa majina kwa sababu wapo kwenye mahusiano ambayo hawajui yanahusiana na nini.
Ila wapo kwenye mahusiano lakini hawajui kama mahusiano ni nini.
Yaani hao wapo tu kwenye mahusiano ambayo hawajui wenyewe kama amehusiana na nini. Utapewaje jina?
Kuona kabisa.
Yeah. Well, can you imagine una date na mtu ambaye hajui jina lako kamili? Atakupaje jina?
Sasa hapo brother Nelly wangu unasema kwamba eti una date na mtu ambaye hajui jina lako kamili.
Kuna watu Instagram wanaitwa Lil Wizi. Yaani mtu anajiita Lil Wizi, ila jina lake kamili ni Esobe Tongano. Ila hawezi kumwambia mpenzi wake mimi naitwa Esobe Tongano.
Esobe Tongano, bali naitwa Lil Wiz.
Ila anamwambia mimi naitwa Lil Wizi. Yaani ina maana mpo serious kweli kwenye mahusiano. Alafu wewe kabisa dada yangu unajitapa kabisa mimi na mchumba anaitwa nani? Lil Wizi. Kweli kwenye kabila yetu kuna Lil Wizi?
Hapana.
Ni ya wapo kwenye mahusiano ambayo hawajui yanahusiana na nini.
Hawajui anahusiana na nini. Aisee, vizuri sana ndugu mtazamaji, tutapata mengi kutoka kwa brother Nelly wangu ambaye ni Nestor.
Yeah.
So sasa brother Nelly wangu unajihusisha na kitu gani hapa Wisconsin?
Hapa Wisconsin ni nyumbani na mimi company ndo maisha yangu. Napiga na napenda sana company.
Kampani ndo maisha yako. Napenda sana hela.
Penda kitu kinachokupa hela za ujinga kijana sasa hivi.
Oh, I say brother Nelly wangu, una mke ana mtoto au uko single?
Mimi na mke na watoto wawili.
Brother Nelly wangu, yaani unaweza ukawazia I say. Ukiangalia Instagram yako utasema uko single. Una mke na watoto wawili.
No. Okay, nitakuelewesha mpaka uelewe.
Yeah.
Mke wangu hajaolewa na Nelly wangu. Mke wangu ameolewa na Isa Nestor. Jaribu kutofautisha, kuna Nelly wangu na kuna Isa Nestor.
Isa Nestor.
Mpaka mke wangu amekuja kunijua ya kuwa mimi ndo Nelly wangu ni baada ya kushirikisha marafiki zake kwenye mahusiano. Yaani kipindi sasa tunaelekea userious. Akawashirikisha marafiki zake sasa. Eti kuna mchumba nimempata, huyu jamaa anasema eti ananipenda sijui. Tuone picha, akiwatajia jina na watajia jina langu la Isa kwa sababu nimwambia mimi naitwa Isa. Sasa huyo Isa wa Kisumu, Isa Wisconsin, Wisconsin hakuna Isa. Sasa tuone picha yake ile kuonyesha kumbe anadate na Nelly wangu ndo yeye kunijua kuwa mimi naitwa Nelly wangu.
I say, yaani
Kwa hiyo yule hakuwa mpenzi mtazamaji, yule alikuwa mke.
mke mtarajiwa yani kipindi hicho. So, ndugu mtazamaji wa Talent TV, tuko na Isa Nestor. Kwa kifupi Nelly wangu kwa la madui.
Kubwa la maadui. Yeah.
Brother Nelly wangu, mtu akikwambia kwamba eti yule brother huwa anajiona, huwa ni brother wa kipekee, yani anajisikia sikia, kwenye moyo wako unajisikiaje kama brother Nelly wangu?
Bahati mbaya tumekumbwa na vijana ambao yaani tutafsiri neno kujisikia yani kama vile kiburi, jeuri.
Yeah.
Sasa bahati mbaya tuna vijana wengi sana wenye jeuri na hawana hela. Sasa huna hela afu una jeuri, kiburi, ni kupigiana kelele. Tulia mtoto wa mama. Watu wengine wanapiga kelele na wanaishi kwao. Tulia mtoto wa mama. Yeah.
Oh.
Kwa hiyo mtu akiwa kama vile anajisikia na nini, mwacheni, maybe ndo maisha yake.
Sasa like kujisikia kwa mtu huwa hakuonekani vibaya kwa watu, ukiwa unajisikia sana kwa watu, so hautaonekana vibaya.
Kumwona mtu vibaya au mzuri ni namna gani unavyomtafsiri wewe. Yaani kwenye maisha kupo hivi, yani kama mtu apende kuroll na wewe, yani mtu apendi kucheka na wewe, wewe kwani ujichekeshe kwako umekuwa malaya? Mtu hapendi kucheka na wewe, ukimuita itiki, mkaushie. Mtu akikuletea kiburi, dawa yake nini? Jeuri. Imeisha. Kwa mtu kama akuongelesha, atake uongee naye, why uongee naye? Umekosa watu wa kuongea nao? Basi sasa hivi hata kama umekosa watu wa kuongea nao, anza kuongea na simu yako.
Ndio bwana.
Mimi naweza kuongea na simu yangu masaa 24.
I Unaweza kuongea na simu yako masaa 24.
Yeah. Yeah, na sio kuongea na watu, na chat tu.
Kiaje bro?
Natoka Facebook, yani nazunguka Instagram mpaka naweza nikafika Afrika na kurudi. Natoka Instagram naingia Facebook, nikitoka Facebook naingia TikTok, nikitoka kwa tena naanza kurudia kwa sababu ni vitu ambavyo vinaji update anytime. Na nataka nione kila kitu. Kwa hiyo kiasi kwamba kama umeniwekea jeuri, mimi sijali na wewe. Pambana na hali yako.
Do I say? I mean, brother Nelly wangu, unaweza ukatuambia like tuko Milwaukee, Wisconsin, yani tuko Wisconsin.
Yeah.
So Wisconsin kuna vijana, I mean, wanapenda sana dharau, yaani wanadharau, wana ucheshi, wana anything kwa sababu ni kawaida mwanadamu.
Yeah. Yeah.
Cause ukisikia kwamba eti kijana fulani anaharibika, nini kinachoharibu vijana wengi wa Wisconsin?
Nikisikia kijana ameharibika, yani it include vijana wote wa Marekani mzima. Yani nita include, yani tuachane na Wisconsin kwa sababu siamini tu kama Wisconsin ndo kuna vijana wameharibika. Na it's everywhere in US. Shida ni moja, yani hii nchi yani ina two side. Maisha yako unaweza ukaitengeneza mwenyewe na unaweza ukayaharibu mwenyewe. Ukichagua kuyaharibu mwenyewe, utayaharibu tena kwa muda mfupi sana. Ukichagua kuyatengeneza, aise, watu watakuheshimu na kukuogopa. Kitu kinachofanya vijana wengi sana waharibike, mimi nahisi tusiegamie sana kwenye pombe. Sidhani kama pombe zinafanya watu waharibike sana. Tuseme tu labda akili zao wana fikra yani tutumie tu wana fikra finyu sana. Yaani mtu ambaye hawazi mbali, anawaza maybe ndo kamaliza, kumbe hajaanza kabisa. Yaani wewe unajua na umemaliza, kumbe hujaanza kabisa. So kinachowaharibu vijana zaidi zaidi, okay, tafsiri fupi tu ni ulimbukeni.
Ulimbukeni.
Yeah.
I mean, brother, unaweza ukaniambia maana halisi ya neno hulimbukeni?
Ulimbukeni maana yake ni kama vile ushamba. Sasa huu ushamba wake sasa ulimbukeni ni kama vile yani kitu hukijui ila hutaki kuuliza.
Mhm.
Yaani wewe ukijui matumizi yake anatumiwaje, lakini hutaki kuuliza, unakuja tu na kukivaa.
Ondo ulimbukeni.
Huo ndio ulimbukeni. Ndio tafsiri naweza kusema tafsiri easy sana ambayo ni easy sana kuelewa neno ulimbukeni. Yaani kitu ambacho yani wewe hukijui, hujawahi kukiishi. Sasa umekuja kabla ya kuanza kujifunza namna gani ya kukitumia, wewe umekuja tu na kukiparamia. Yaani wewe ni limbukeni.
Ulimbukeni.
Yeah.
Yaani ukitaka kufanya kitu ukikiona like kinaharibu, kinafanya nini, kijifunze kwanza kuhusu kile kitu.
Vizuri ya.
Wow.
Unajua kuna kitu ambacho unaweza ukashangaa kwenye haya maisha yetu ya kawaida. Yaani sasa hii ndio tafsiri, hii pa sasa nakupa mfano fulani ambayo itakuwa maybe kwenye ndio tafsiri ya ulimbukeni. Unajua kuna mmea unaitwa bangi. Serikali nyingi sana zimepiga marufuku ya matumizi ya bangi, lakini inalimwa na mashamba yapo.
Yeah.
Kwa nini hawayaunguzi yale mashamba? Kwa nini hawapigi marufuku watu kulima zile bangi? Na kuna baadhi ya nchi kabisa bangi imeruhusiwa. Ya. Sasa basi, before hujatumia ile bangi, unataka kwanza ujue bangi ni nini. Alafu sasa kabla hujatumia unatakiwa ujue mimi ni mtu wa aina gani, nikivuta kiasi gani ndo kinanitosha. Lakini sasa wewe hutaki kuuliza, hutaki kuuliza hata kwa wataalamu kabisa. Unakuja tu ghafla tu unavuta kwa siku moja misokoto 10. Kwa hiyo unaamini akili yako itakuwa vizuri?
No, haitakuwa sawa.
Yaani ndo ulimbukeni, yani Umekuja tu ghafla tu. Yaani huo ndio ulimbukeni.
Oh.
Yeah.
Neno ulimbukeni kuingia kwa kitu chenye ujifunzi na hujui madhara yake, hujui mazuri yake, unajiingiza mwenyewe.
Yeah, yaani unakuwa au kuparamia tu. Unataka kwanza ukielewe, ukijue hichi matumizi.
Ya.
Maana kuna vijana tunawaona kitapa watu anapimishana kunywa pombe. Yaani ule ni sasa ile ndo highest level ya ulimbukeni.
Vijana tunapimishana kunywa pombe.
Kunywa pombe. Mimi naweza kunywa pombe nyingi sana kuliko wewe. Alafu mimi nakunywa pombe kali sana kuliko wewe. Na anasema na mimi nakunywa pombe kali sana kuliko wewe na nyingi sana kuliko wewe. Sasa ile ndo highest level ya ulimbukeni. Yaani ni ushamba uliopitiliza.
Do I say?
Yeah.
Najua vijana tunapata ushauri mzuri kutoka kwa kaka Nelly wangu kubwa la maadui.
Yeah.
Wana Talent TV, tuwe makini na tuwe sambamba. Brother Nelly wangu, I mean, kuna kauli ambayo vijana wa Kibembe zaidi sana, najua Nelly wangu ni Mbembe, wanaotumia kwamba ukimwambia kitu nakwambia ele bondo. La ebondo wao, acha ebondo. So ile kauli inakuingiaje masikioni?
Ukisema eti achana hivi hiyo ele bondo. Kitu pekee generation yetu tunachoshindwa kukijua ni kitu kimoja. Hakuna jipya. Yaani usifikiri eti sisi tuna mapya. Hakuna tutakayoyafanya ambapo wazee wetu hawakuwahi kuyafanya. Kwa hiyo mtu akikwambia kitu, sio lazima wewe umkubalie. Hapana, sio lazima umkubalie, ila kichuje. Kwa nini kasema? Yaani uwe unajipa kwenye maisha yako, jipe muda wa kufikiria kwa nini fulani kaniambia kitu kama hicho. Kwa hiyo ukisema eti eyo ele bondo, okay, wanachofanya wazungu ni kitu gani ambacho wabembe wabondo hawafanyi? Tumeshindana level za maisha tu. Ila ni vile vile. Eyo ele bondo, labda unipe mfano, labda ni kitu gani ambacho anasema eyo ele bondo ambacho sisi tu ndo tunakifanya, watu wengine hawakifanya.
Oh. Mfano halisi ni kwamba ukikuta watu wanabeba ubishi, like wanabebana tu au wanakunywa pombe, ukiambia ah, mbona ushakunywa pombe sana, tulia kwanza, nakwambia ah, la ebondo wamechangilana changilana. Yaani wanaonyesha wabondo ndo wanafuatiliana sana kwenye maisha. Kwa hapo imekuaje hapo
Kwani hivi neno mbea lina Kiingereza?
lipo?
Lipo eh? Basi kama lipo, hao wazungu wamejuaje huu ndo umbea kama hawafanyi huo umbea?
Ya sasa vijana kama wanaosema wanaotamka maneno, unaweza kuwashauria nini?
Basi kama neno umbea lina Kiingereza na lina Kiswahili chake na lina Kibembe chake, ina maana sio Kibondo tu, mpaka hao unaowaamini hawafanyi wanayafanya. Kwa sababu kama aidha tuseme neno kufuatiliana halina Kiingereza chake.
Na Kiingereza chake.
Sasa wazungu wamejuaje hivi ndio kufuatiliana kama wao hawafuatiliani? Kwa hiyo ndio maana nimekuambia hakuna jipya. Hakuna jipya. Yaani kama kwa Wabembe kuna mbea, basi pia na kwa wazungu mbea yupo, kwa sababu umbea upo. Kuna neno kabisa la kitu pekee ambacho nilikuja kugundua kwenye Kiingereza kipo, na hicho kitu kweli wazungu hawafanyi, ni ugali.
Ugali so wanaita fufu.
Sio Kiingereza hicho.
Ugali so fufu?
Google. Mimi nisha Google, nishafanya utafiti mpaka nimemaliza.
Napata Kiingereza cha neno ugali.
Ya, unajua kitu gani? Unajua kwa nini Kiingereza hakina ugali hauna Kiingereza? Kwa sababu wazungu hawajui kusonga ugali.
Kwa sababu wazungu hawasongi yani.
Yaani hilo neno fufu sisi ndio tumelileta.
Ah, maana Marekani nzima so hapa tu Wisconsin hata Buffalo kazini nilisikia fufu.
Uende
Nini fufu?
uongee na mzungu wote yule, atakuuliza what is fufu, ndio utaanza kumuelekeza wewe. Ina maana yeye hajui.
Aji fufu. I say. Ah, ndugu mtazamaji, nakubaliana na hili au Shusha comment hapo, andika yes or no.
Atakaye kataa aje na tafiti yake kabisa. Mimi nishafanya utafiti nimemaliza. Mimi sijawahi kusikia, sijawahi kumuona mzungu anayesonga ugali.
Yeah.
Na hakiwa anasonga ugali, muulize huu ugali nani kakufundisha?
Nasema sisi wa.
Atarudi kwetu tuko sisi wa Afrika.
Okay, poa. Ndugu mtazamaji wa Talent TV, leo tuko na kaka Nelly wangu.
Yeah.
Atatushauri mengi na atatujulisha mengi kumhusu yeye. Brother Nelly wangu umesema kwamba eti kwa Afrika, yani kitu chenye wazungu hawajui ni ugali tu pekee.
Na ndio maana haina Kiingereza chake.
Ndio maana haina Kiingereza chake.
Yeah.
Sasa hii imekaaje? Ah, sasa hapo sijaelewa. Lazima nitagoogle baadaye. Brother, nikifuatilia Instagram yako kuna jamaa fulani wewe ndio uliposti, alikukania sana sana brother, eti huyo Nelly wangu namtafuta. Siku nikimkamata Nelly wangu nitamchapa, sijui nitafanya nini. So brother, kwako ulivyosikia hili na ukaamua ukaipost kwenye Instagram yako, ulijisikiaje moyoni mwako?
Moja ya vitu ambavyo siwezi nikafanya kwenye maisha yangu ni kupigana kwa sababu nguvu sina.
Nguvu hauna.
Sasa kama nguvu sina mimi nitapigana wewe nini?
Lakini yeye anakukania brother.
Nikimuona hizo mbio zake, kudadeki hamtanikamata.
Yaani utakimbia.
Sina nguvu za kupigana, mimi nipigane na nani mimi?
Oh, aise.
Ila anyway mimi simlaumu yeye kuniambia eti atanipiga. Lakini anachotakiwa kukumbuka ni kitu kimoja. Marekani kuna namba ambayo unaweza ukapiga bila line. Yaani ile namba tu imeshindikana kupiga na simu imezima. Ila ninavyoona technology inakoenda, ile namba utakuwa unapiga na simu imezima.
Yaani kaka Nelly.
911. Ndio utajua kama tupo Marekani hapa, hatuko Afrika. Eti utanipiga afu utanilipa.
Aise, brother Nelly wangu anajivunia 911.
911.
Sasa brother Nelly wangu unachokozana kwa sababu ya 911.
Uwe na line, usiwe na line, wewe unatwanga tu.
Usiwe na line utaikola.
Tunakoelekea sasa hivi itakuwa unapiga hadi simu imezima.
Aise, sasa imezima utapigaje brother?
Ndio teknolojia inaenda viral.
Yaani charge itabakia kwenye simu ya kidogo kupigia tu 911.
Imezima, yani imezima kabisa, wewe unakonyeza kule 911 na simu inapiga.
Oh. Nilikuwa sehemu kaka Nelly nikasikia kwamba eti wanasema yule brother yule anaharibiana jina sana, ni mtu mwenye kuharibia watu majina. So utakuta Instagram yake anakuchana, so nini anakutukana sijui nini. Sasa hii imeendaje kwa Nelly? Ni ukweli au ni uongo?
Na kuharibia na haribiana majina au jina lako limeharibika.
Unaharibishana, yani utakuta na jina, yani jina langu kuna watu wanaliheshimu, lakini wewe kule unaenda kuniponda Instagram.
Jina lako linakuwa limeharibika. Sasa mimi nakuponaje kwenye kitu ambacho hufanyi?
I say. Hii imekaaje brother?
Ina maana unajaribu mwenyewe. Kwa nini usiache kufanya sisi tusiseme? Ili ufanye tuseme afu useme sisi ndio tumekuharibia jina au umejaribia mwenyewe?
Hii hapo yabaki kwanza nicheke. Kwa brother unasema kwamba mtu anajaribia mwenyewe.
Yes.
Mimi nafanya mambo yangu na yaona yako fresh.
Hey.
Wewe unachukua ya post, unaandika yasiyokuwa yani yenye hatuendani.
Sasa huu ndio ujinga ambao vijana pia tunatakiwa kuachana nao. Kujiaminisha hapa kweli hichi ninachokifanya ndio sahihi. Wewe unaaminije ni sahihi?
Kwa naamini kwa sababu nimekifanya, kwa mtu aweza akafanya kitu chenye hajaamini kama kiko salama.
Ya unatakiwa sasa uulize na uwe na washauri kabla ya kufanya. Sio unakaa tu mwenyewe tu unajiaminisha, tuseme mfano. Yaani upo mwenyewe tu unarekodi sijui na nini, ah, huu wimbo wangu mzuri sana. Unakuja kunishare link unaniaminisha mimi niamini huu wimbo wako ni mkali sana.
Yeah.
Ah, mimi nimeusikiliza. Sasa mimi nikiusikiliza nikisema sio mkali ndo nakuharibia jina. Kwa hiyo nataka tu nikubali tu. Ah, mwanangu umeua, umeua wapi? Mbona sioni damu?
Brother Nelly wangu anasema ti ikiwa mbaya atakwambia kwa ubaya, ikiwa kweli ataenda kwa ukweli.
Ndo maana nimekwambia yani ukini describe mimi, nyekundu kwangu ni nyekundu, nyeupe ni nyeupe.
Nyeupe ni nyeupe. Ami, twende kwanza kwa wasanii. Msanii gani unayemkubali yani kwa rika yetu sisi wa Kongo, wa Afrika waliotoka kambini Nyarugusu? Kwa kuna wasanii. Msanii gani unayemkubali mia mia, yani Afrika na Marekani? Unayemkubali kwamba eti huyu mia mia anajua.
Mia, yani waliobaki Afrika na walio Marekani, mia mia Nyagoman.
Na walioko Marekani. Yeah. Nyago Man Bebero.
Yes.
Unayemkubali mia mia.
Yeah. Yaani yule jamaa kila nikimsikiliza, ukiona kwenye maisha ya sanaa umeanza kuongeza maadui wengi, mafanikio yamekaribia. Na kuna kitu umewazidi.
Yes, sana ukiongeza maadui mengi mafanikio yanakaribia na kuna kitu na wazidi.
Unawazidi.
Kiaje bro? Na kati unaongeza maadui.
Unajua mimi kwa nini namkubali Nyago? Tangu nianze kumsikiliza, yaani huyu ni mimi, hajawahi kuniboa kwenye masikio
Hajawahi kukuboa tangu aanze kumsikiliza Nyago, hajawahi kukuboa.
kabisa.
Oh brother Nyago, shikamoo. Umekubaliwa na mtu mkubwa sana Wisconsin, Nelly wangu kubwa la maadui.
Yeah. Wewe sio wa kwanza kuniuliza hili swali, wengi sana washawahi kuniuliza hili swali na nishawahi kuliongelea sana. Ila wengi huwa wanasema eti namkubali kwa sababu labda ni ndugu yangu. Of course, Nyago Man ni ndugu yangu. Ila sio yeye tu ndo msanii ambaye ni ndugu yangu. Ni wengi sana.
Lakini yeye
Kuna Kelight yuko Arizona, best friend kabisa. Yaani chochote kila tutakachokifanya lazima nichangue na mchango wote ule wa mawazo wa chochote kile. Lakini why sijamtaja yeye, nimemtaja Nyago Man. Yaani ni best friend kabisa. Yaani ile damu damu, yaani wana wa damu kabisa.
wanakwambia damu ni nzito kuliko maji. Huyo ni best friend, ila ule ni damu.
Ukiachana na best friend, yaani kwao ni sawasawa na kwao na Nyago. Yeye ni Nshimuma, Nyago ni Nshimuma na ndio ujombani kwangu.
Yeye ni mshimuma na Nyago ni mshimuma.
Kelight Nshimuma, Nyago Nshimuma na ndio ujombani kwangu.
Na mimi ni mshimuma.
Na ndio ujombani.
Aise. Yaani naongea na mwipango.
Yeah.
Kiofo pesa. Vizuri sana brother. Ami brother Nelly wangu, ulisema Nyago ndo mtu pekee unayemkubaliki kwenye mziki.
Yeah.
Kwa hakuna wa chini yake.
Wa chini yake wapo, ila wengi sana nakubali nyimbo. Yule sio msanii, maybe ilikuwa fluke. Maybe fluke ndo kama vile ndo anasema eti kuotea, maybe aliotea. Ya, ila wengi sana na wakubali nyimbo.
Oh.
Ya, yani nikisikiliza wimbo fulani, huu wimbo mkali. Ila tangu autoe huo wimbo, hakuna wimbo mwingine wote aliotoa ukanimpress.
Yaani kwa sasa hivi tuseme tutoe Nyago upewe kombe. Eti brother tunachukua ni Bembe to the world.
Yes.
Tunatoa Nyago kwa sababu Nyago ndiye alitoa kauli hiyo.
Yes.
So umpe mwingine tunzo hiyo, utaenda kumpa msanii gani?
Sina.
Hauna. Yaani tunzo ni nyumbani kwako.
Aiza labda maybe ungeniuliza ukinitoa Nyago, aiza mchange na Nyago ndani, wimbo gani kabisa ambao ndo wimbo bora kabisa kuwahi kuimbwa, ambao mimi kabisa nikiusikia haujawahi kunichosha, hiyo tuzo kuna mtu naweza nikampa.
Nani huyo mtaji?
Follow.
Follow mwimbo gani bro?
Enjoy.
Sasa brother Follow Mjuri imeshika nafasi ya kwanza kwa ngoma zako zote. Yaani kwa ngoma zote za Ebembe to the world.
Zote.
Mjuri ndo ya kwanza.
Ya sijawahi kuchoka ule wimbo.
Oh, ami unaweza kunipa sababu za kupenda sana huo mwimbo wa Enjour?
Melodies, kilichoimbwa. Yaani achana na kilichoimbwa, melody pia ilikuwa kali.
Melody ya Enjour ilikuwa kali sana.
Afu ule wimbo yaliimbwa maisha yetu halisi kabisa. Yaani kilichoimbwa mle ndo Ebembe to the world. Akina Nyago ana hyping, lakini ule wimbo yaliimbwa maisha yetu kabisa.
Oh.
Yeah.
Kwa sababu Enjour alisema esenganangana wapata wailela.
Yaani watu wanauana yani kiasara. Yaani mtu Una deni naye, una nini, anakuwa basi ukipata vyako usiungali hai.
Jilie.
Kula
So brother, tutegemee kuna kwa adui yako ambayo unamchukiaga bila sababu. Eti ule sitaki kumuona tu.
bila sababu.
Yeah.
Mambo mengi sana kufanya kwenye maisha hadi nianze kumchukia mtu bila sababu.
Ah, yule brother, mimi sitaki kumuona sasa.
Hakuna.
Hakuna. Lakini kuna watu wanakuchukia bila sababu.
Apambane na hali yao.
Ndio nawaambia.
Ndio maana naitwa kubwa la maadui. Kwa hata ukinichukia unaongeza hesabu.
Do I say.
Yaani mimi napenda watu wengi sana wanichukie kwa sababu ukinichukia, yaani ndio umeongeza kasi ya kunifuatilia, na maana ndio umeongeza shabiki mpya ambaye kabisa wewe huyo hawezi kulala bila kunifuatilia kwa sababu lazima ujue nimefanya nini. Ndio madhara ya kumchukia mtu, unakuwa unamfuatilia.
Sasa wana
Yaani kwa mtu ambaye ananichukia na mtu ambaye ananipenda, yaani mtu ambaye ananichukia ananifuatilia kwa bidii sana na kwa kunizingatia sana kuliko mtu ambaye.
Anakupenda.
Kwa sababu gani? Nitakupa mfano kwenye mahusiano. Yaani kuna demu kamfia msela sana, yaani anampenda msela mpaka aelewe, ila kuna jamaa pale ambaye yani demu hamuelewi kabisa na hataki hata kumsikia. Unajua yule msela huwa anamfuatiliaje demu, lakini yule ambaye amependwa kule hana hata habari, anasubiri apigiwe yeye.
Lakini anayechukiwa ndo anafuatilia sana.
Yaani jamaa anapiga masimu kama yote.
I say, imekaaje hiyo brother?
Yaani mtu ambaye hakupendi anakufuatilia kwa bidii sana kuliko mtu ambaye anakupenda.
Mtu mwenye akupenda na kwa bidii sana.
Ndio maana kwa Waislamu kuna aya moja hivi, mimi sio mzuri sana kwenye mambo ya dini, huwa anasema eti yani ungejua jinsi gani mtu unayemchukia unavyomuongezea baraka, yaani mpaka ile chuki yako kwako ungekuwa unaionea wivu.
Do I say?
Nitakupa mfano mwingine kwa wasanii. Yaani kuna msanii ambapo yani umpendi, ili unatamani uende kuangalia nyimbo zake, yaani uone tu ni mbaya, hata tu nizisikilize lakini ni mbaya.
Au umpendi lakini unamfuatilia.
Hata tu nisikilize ni ushaacha views.
Kama vile Mwijaku anavyosemaga Diamond.
Wewe ushaacha, si ushaacha views?
Simpendi lakini yeye anamfuatilia. Yeah.
Yeah.
Ushacha viazi kwake.
Ushaacha views. Kwa hiyo umpende usimpende, views imekaunti moja ya kwako.
Sikia, huyu jamaa mimi simpendagi lakini acha nione atafanya nini.
Acha nione hii gatwa. Nimeangalia sio nzuri. Yeah, ajali si umeacha views.
See.
Pambana na hali yako.
Kubwa la maadui katuambia pambana na hali yako.
Yeah.
Kwa usimchukie mtu bila sababu, fuata maisha yako.
Fuata maisha yako ya.
I mean, tutegemee lini brother Nelly wangu akiongeza mke wa pili?
Naweza nikafanya ujinga mwingi sana duniani. Naweza nikawa na michepuko 1000. Lakini sio kuishi na wake wawili.
Do I say madhara gani ambayo yuko kwenye wake wawili?
Siwezi. Kelele za mwanamke mmoja tu zinanishinda. Yaani niende kuongeza kelele nyingine. Hapana, sina huo muda wa kuongeza mke wa pili. Ya bado safari ni ndefu. Ndo kwanza tumeoa hatuna muda mrefu. Lakini maybe mimi na yule mke wangu tushindane, tuachane alafu nioe mwingine. Sio kuishi na wake wawili.
Maybe mshindane.
Hapana. Maybe mimi na mke wangu tushindwane kwa sababu sisi ni binadamu, tunaweza ndio maana neno kuachana lipo mpaka kwa Kiingereza.
Amwezi mkaa.
Ina maana mpaka wazungu wanaachana. Ndio maana nimekwambia hakuna jipya.
Hakuna sio kamili jipya.
Yeah. Kwa hiyo maybe mimi naye tuachane ndo ninaweza kuongeza mke wa pili. Lakini sasa hivi hapa tuete nikurupuke mke wa pili. Hapana, siwezi.
Oh.
Yeah.
Wow.
Ila michepuko.
Sasa imejaa.
Siwezi. Yeah. Mtoto wa kiume huwezi kosa.
Kwa hiyo brother, anayekula hela zako nyingi kati ya mchepuko na mke wako ni nani?
Yaani ukishagusa neno mke umegusa kitu sensitive sana. Unajua, okay, hapo nitakuelewesha kitu kimoja ambacho vijana wengi sana wakijui na wao wanajidanganya.
Mimi siwezi kuoa sasa hivi, bado nakula ujana. Wana sana hizo, wana hizo kauli sana.
Wengi sana.
Sasa nikwambie kitu kimoja ambacho utaki ndo ukweli, usitaki hiyo ndo uhalisia. Hamna watu wanapendwa na wadada kama sisi ambao tumeoa.
Brother, mtu mwenye kuoa tena anapendwa na wadada wengi.
Wanawake wanapenda sana competition.
Iwe kaaje hiyo brother?
Hamna, yani usifikiri eti mimi kuna vijana wengi sana leo hii nikienda kumtikisa demu wake naondoka naye. Na anajua nina mke.
Say,
Tena sisi hatuombwi hela.
waliooa hawaombwi hela.
Haombwi hela.
Lakini mabachelor ndo wa kwanza.
Ndio anaombwa hela.
Aise, kuna brother fulani alisema kwamba eti yeye katika maisha yake hajawahi kumuonga mwanamke hela na hajaoa. Hiyo imekaaje hiyo?
Na hajawahi kuwa na demu.
Ana mademu.
Include hapa hajawahi kuwa na demu.
Yaani hapo nichukulia hajawahi kuwa na demu. Why?
Mwanamume unakosaje kuonga? Wewe unakuwaje mwanamume uongi bwana? Mwanamume ni kuonga. Yaani mimi napenda sana kuonga. Ya huwezi kosa kuonga ndoto. Yaani mapenzi, yaani kuonga ni kilainishi cha mahusiano.
Unapenda sana kuonga.
Unakosaje kuonga ndoto ya kiume?
Kwa sababu like kuna mada fulani ambayo dada fulani alisema, ila alibebelewa sana kusema kwamba eti yeye ana wanaume wa kumuonga. Amesema eti unapenda sana kuonga. Yaani pale vile yaani amesema kwamba eti huyu dada kanishika kwenye moyo wangu kweli, mimi napenda kuonga sana.
No, unajua kitu kimoja, yani huwezi kuwa na mwanamke kwenye mahusiano tu na umpi hela. Ya huku ni kumpigia kelele na huku ni kutokujua namna, yani ni kutokujua namna gani unatakiwa uendeshe mahusiano. Yani umemwona leo nguo mpya, umemwona leo wigi mpya. Kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye anapenda kupendeza. Unamwona na ma makeups, manini, manini. Yaani ujiongezi, hujui hata vinatoka wapi, kwa sababu tu naamini anaenda kazi company. Kila saa tu wow, umependeza.
Wow, unapenda.
Wow, umependeza. Mwisho wa siku atakuwa wow kweli kweli.
Yaani atakuwa wa kwao kweli.
Kweli kweli. Yaani mwanamke kuongwa ni haki yake.
Kwa hiyo yule dada alivyosema kwamba eti simu za mwanaume mwenye ahongi hela ni kelele masikioni kwa mwanamke.
Kwani nilikuwa sijui, nilishukuru sana baada ya kunikumbusha kwa ile kauli. Ni kelele kweli kweli.
Kelele.
Unakosaje kumpa mwanamke hela?
Ila kuna watu wamepiga kelele sana niliwaki na kusema sana.
Ni wajibu mwanamke, wewe mwanamume kumhonga mwanamke hela. Ila ni kosa mwanamke kumhomba mwanamume hela.
Brother, hiyo fafanua kwanza hapo.
Yaani ukiwa na yani mai wangu, nikisema mai wangu namaanisha hawa mademu. Ukiwa na mwanaume ambaye hawezi kukupa hela mpaka umuombe hela, achana naye.
Ndio ushauri wako.
Achana naye. Na maana hawezi kukujali kwa lolote. Yaani ni wajibu wako wewe kujua mwanamke wangu anataka apate, kama ni wigi nzuri awe na wigi nzuri, kama ni nguo nimnunulie. Sio mpaka yeye akuombe. Ukiwa na mwanamke anayeombaomba hela, huyu ni malaya.
Kitega uchumi.
Yeah.
Du. Sasa hapo.
Yaani ni wajibu wako wewe kumpa hela. Kama hakupi hela, mai wangu, kama jamaa yako hakupi hela, achana naye.
Sasa hapo ndo pagumu. Cause kuna watu wanasema kwamba eti mimi mwanamke siwezi nikampa hela hadi nimuoe. Sasa hapo ndo brother amesema kwamba eti mwanamke ni wajibu wa kumpa mwanaume, mwanaume ni wajibu wa kumpa mwanamke hela. Hapo imekaaje hapo?
Sio ombi kabisa, unatakiwa umpe mwanamke hela. Unatakiwa umuonge mwanamke. Kwa tafsiri rahisi, muonge mwanamke.
Kwa kawaida mwanaume ni kumuonga mwanamke hela.
Mwanamke. Yes.
Wow.
Yeah.
Hivi tukisema tukipiga hesabu ya haraka haraka, so mwisho wa kuonga unaweza kuwa bei dala ngapi sisi pale huko Marekani? Mwisho wa kuonga kabisa.
Kuonga hakuna mwisho.
Yaani vyovyote utakavyojisikia.
Kuonga ni uwezo wako. Na ndo hapo vijana huwa wanafeli. Kuna ujanja mdogo sana ambao unaweza ukaufanya. Mwanamke hahitaji vingi ili arizike.
Yeah.
Leo unampa hichi, kesho una surprise hichi, kesho kutwa una surprise hichi. Yaani yeye mwenyewe ile nguvu ya kukurequest 1000 anaitoa wapi?
Yaani haiji kabisa mwenyewe.
Anaitoa wapi? Si anajua atanipa. Sasa wewe ukimpa, utampa zile ambazo uko nazo. Sasa akikuomba ni zile ambazo ana shida na, utamwona mtoto wa watu malaya bure, kumbe ni ujinga wako.
Ana shida nazo. Do I say? Yaani wafuatiliaji wa Talent TV, bro akatuambia mengi hapa tusiyajua kuhusu hapo kuonga, maana tulipigia dada yetu kelele sana, kumbe kasema kweli eti.
Alichokisema hakina ubaya wowote, ni maoni yake. Ya, kwani usimuonge mwanamke mtoto wa kiume?
Yaani inatakiwa ukienda kutongoza, jiandae kuonga.
Of course. Kwa hiyo uende kumtongoza na una hela?
Na ukisikia mwanaume anasema mimi sijawahi onga, hajaitongoza.
Huyo sio mwanamume, ni mvulana. Jaribu kutofautisha.
Ha? Yaani kuna mvulana na mwanaume. Ah bro, yaani leo tutaongea mengi aisee. Yaani natakiwa tueleweshe hapo kwa mvulana na mwanaume hapo.
Huyo sio mwanaume, huyo ni mvulana.
Kiaje bro?
Ila mwanaume aliyekamilika. Kuonga ni lazima tu. Sio ombi.
Hapo sijaelewa, hapo sijapapata hapo. Mvulana na mwanaume, tufafanulie kwanza kati ya mvulana na mwanaume utofauti.
Si ndo wale mtu anajiita Lil Wizi mpaka kwa mpenzi wake?
Yaani
Yaani mpaka mwanamke uliye naye na malengo alijui jina lako.
mimi najiita Elo Jarco kwa mwanamke wangu na Boronga.
Kumwambia wewe ndo El Chaco sio vibaya, lakini ili jina lako halisi kabisa halijui.
Analijua.
Wewe. Sasa wengine yeye ndo Lil Wizi.
Lili is. Yaani brother Nelly wangu yeye alimwambia mpenzi wake mimi ni Nestor.
Ya, mimi naitwa Isa.
Isa Nestor.
Yes.
Say
Kwa hiyo ndo maana mimi mke wangu mimi hajaolewa na Nelly wangu.
ameolewa na Isa.
Na Isa ya. Ndo maana yale maisha yangu ya Instagram hanaga time nayo.
Eh?
Kwa sababu yule sio mimi.
Yule ni Nelly wangu.
Yule ni Nelly wangu.
Tuelewe hapo, yule sio Isa, yule ni Nelly wangu.
Yule ni Nelly wangu.
Hiyo imekaaje? Na kati Isa na Nelly wangu wanatumia moyo mmoja, kila kitu, yani wanashare kila kitu pamoja.
Maisha yangu ya Instagram hayatafsiri maisha yangu halisi.
Kwa hiyo nikitaka kukuulizia nikuulizie kuhusu maisha yako ya halisi, nisikuulizie Instagram.
Ukiniuliza maisha yangu ya Instagram, si ndo wengi sana wanaonifahamu nayo mimi.
Yeah.
Sasa ambaye anajua maisha yangu ili really life ni mke wangu.
Ni mke wako. Say, baraza katuambia yeye.
Ndio maana ile maisha ya Instagram hana time nayo.
Oh, wow.
Yeah.
So hivi anajisikiaje shemeji yetu akisikia zile stories zikipigwa kuhusu wewe? Kuhusu stories zile za Instagram zikipigwa kuhusu wewe.
Wanapiga story kuhusu Nelly, so kuhusu Isa.
Aumii moyoni mwake.
Sasa atakachoumia nacho ni kitu gani?
Maana Nelly wangu ndo Isa. Sasa hivyo wanapiga story wakichanga Nelly wangu na Isa. Sasa hapo itakuwaje?
Mama achana nazo, maisha yaendelee.
Yaani namwambia mama achana na hiyo acha hizo pigo, maisha yaendelee.
Achana hiyo, maisha yaendelee. Yeah. Hao wanaosema sio hapo kwao. Na mimi si tupo kwetu.
Wana maisha yao. Yeah.
Yeah. Nimekugombeza?
Hapana.
Acha tuongee.
Yaani mama achana na maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
So huyu ni Isa, mama achana na Nelly wangu.
Kwanza kwani uvisikilize?
Ni mume wake.
Siwezi vikupita, achana navyo. Kwani tuna vingapi tumeplani kwenye maisha yetu? Tupambane kwenye plani zetu, achana na watu.
Brother, nataka niulizie, so kwa sababu leo nataka nipige story sana, utuelimishe sana. Kwa brother, mwanaume tunasikiaga mwanaume anayechiti mke wake ni kwamba hajaridhia na mke wake. Huo ni ukweli au
Hapana, sio kweli.
sio kweli? Kwa nini?
Mimi bahati nzuri mke wangu ni mzuri sana na nampenda sana mke wangu.
Hakuna anayechukia mke wake.
Yeah, lakini sio eti sitamani tu. Kuna videmu kwa natamani kile natamani kukipitia kweli kweli.
Yaani una mke lakini tamaa ipo bro.
Yaani hiyo siwezi. Mpaka yani ukioa mwanamke ambaye anajua unaweza, yani mwanamume kutamani
Ni kawaida.
ni asili yao, hawezi kukupa tabu. Lakini sasa sio eti nikienda kutembea naye eti ndo nitamwacha mke wangu. Hapa tutaachana kwa sababu zingine, lakini sio sababu mwanamke mwingine.
Du, hiyo hapo, hiyo pigo hapo imenikwepa se. I mean, yani hakuna mwanaume mwenye anaweza kacheat. Yaani kila mwanaume anaweza kacheat, hakuna mwanaume anaweza kavumilia na mwanamke mmoja.
Mungu hajawahi kumuumba huyo mwanaume.
Anayevumilia na mwanamke mmoja.
Mungu hajawahi kumuumba huyo mwanaume.
Sasa inakuwaje kama hivi brother Nelly wangu, ukikuta mke wako na mwanaume mwingine, utachukua maamuzi gani?
Hiyo ni kosa la jinai, kwa sababu mwanamke hajawahi kuchiti na mwanaume for no reason. Yaani ana sababu tu. Kama sababu sio wewe mume wake, basi kuna sababu nyingine. Nitakupa mfano mmoja. Mke wako anaweza akakufumania. Aizo unaweza ukafumaniwa na mwanamke yoyote yule na mke wako. Ukaambiwa umuoe ukakataa. Mimi ni muoe malaya mimi. Kwa hiyo hukujua kama ni malaya. Mimi nampenda mke wangu, lakini si unamchiti. Ila bro, 100% mwanamke yoyote yule ukimfumania na mwanamume yoyote yule iko ready kuolewa naye. Yes.
Kwa mwanamke yote yule hajawahi kucheat bila sababu.
Hajawahi kuchiti bila sababu. Yeah, unless awe malaya. Tena sio malaya yule wa kawaida, yani yule malaya wa kujiuza kabisa.
Shindikana.
Shindikana.
So brother anasema kwamba eti kuchiti ni kawaida kila mwanaume, lakini mwanamke kuchiti ni kosa la jinai.
Ni kosa la jinai.
Kwa mfano ukifumania mke wako, chukua maamuzi gani?
Imeisha hii.
Yaani ukifumania mke wako imeisha kabisa.
Imeisha hii.
Au brother imekaaje?
Biblia ndio yenyewe imesema. Yote ongeeni ila sio uasherati. Wakorintho wa 7.
Kwa hiyo anachofanya mwanaume sio uasherati.
Ni uasherati.
Lakini mke wako ndio umesema kwamba eti ni uasherati, unamwacha. Lakini mke wako akikushika yeye anavumilia.
Yeah. Anisamee tu. Yaani ndio yale matatizo yetu ya sisi wanaume. Ina maana mwanaume hajawahi kuchiti.
Ah, brother.
Hajawahi kuchiti eti sababu ni mke wake haamridhishi. Yaani kwako unaridhika na unaenda kutamani.
Kwani mwanaume ameumbiwa tamaa?
Yes, yani hicho kitu kipo automatically kwetu.
Oh.
Ila mwanamke sasa akienda kuchiti, mwanamke hajawahi kuchiti kwa bahati mbaya.
Kwani mwanamke hajapewa nani mwili wenye tamaa?
Hizo tamaa mwanamke hana.
Da, I say.
Unajua sisi unaweza ukakaa, can you imagine, unaweza ukakaa tu kanisani, wanyakawa wakisimama kuimba kale kademu, yani ushafunua na kufunua umemaliza kabisa.
Ah, kademu kakinikubali hako.
Yani aka
Na anajua na mke nyumbani.
hapo mke unaye.
Ah, kakademu wako.
I say. Mimi mpaka kuna mademu wengine na niko na mke wangu sasa, mke wangu kile. Mbona bwana ndugu? Kile kinipa napiga.
Unamwambia mke wako?
Na niko naye. Sasa si mke wangu, si rafiki yangu.
Da, I say, shemeji yetu hongera sana kwa kuvumilia mengi I say.
Sio kuvumilia, yani yale ndo maisha yetu, anavumiliaje?
Unaona mwanamke kwa ila mwanamke mwingine ukimwambia hivyo anakuchapa bao lako.
Yule si rafiki yangu.
Kwa hiyo mke wako ni rafiki yako.
Sisi ni marafiki, sisi sio maadui.
Kumchiti kawaida.
Kumchiti sio kawaida.
Sasa hivi kaje sana, sio kawaida.
Kumchiti sio kawaida.
So una nani, so unaenda pembeni ni vibaya.
Ni vibaya. Yeah, ndio maana unatakiwa uchiti asijue.
Yaani uchiti lakini umpe mke wako heshima.
Asijue ya.
Oh.
Mimi mke wangu akijua ya kuwa namchiti, ujue basi huyo mwanamke mimi nitamsahau mpaka jina.
Yaani unamheshimu mke wako la ajabu.
Sana.
Amekushikilia.
Lakini sio eti siwezi kumchiti. Kumchiti nitamchiti ila hatojua.
Kawaida. Ah.
Zimu usilolijua lisikusumbue.
Wow. Vizuri sana. Brother, nataka utuambie kwanza kuhusu hawa vijana ambao hawajaoa. I mean, kijana anasema kwamba eti mimi kama mimi siwezi nikamuoa mbembe. 'Cause hizo kauli zinapitaje, ni vizuri au
Hawezi kumwoa mbembe na asilimia kubwa sana ya mademu zako ni wabembe. Huo ndo ujinga wa 4G.
ujinga wa 4G?
Yeah, sio hiyo, sio hata 4G, ni wifi.
Eti siwezi kuoa mbembe na mademu zako ni wabembe.
Sasa wote ni wabembe.
Sasa kama ana demu mbembe akorewa.
Oa tu. Ukipata mzungu, oa.
Oh, lakini usitamki kwamba siwezi nikaoa mbembe.
Ukimpata Black American, oa. Mwanamke kitu anachokitaka ni kupendwa tu. Awe mzungu, awe black, awe nani. Yaani mwanamke yoyote yule duniani anahitaji kupendwa tu na kuheshimiwa.
Anahitaji kupendwa na kuheshimiwa. Say, vizuri sana leo tuko na kaka Nelly wangu.
Ya, mimi siwezi nikamzuia mtu asimuoe Black American wakati amempenda. No.
I mean, tulikuwa kwenye vijana, like tulikuwa na vijana wengi, nikamwambia kwamba eti oh no, hiyo story nitamuulizia brother. Na brother nitamuulizia hiyo story because kuhusu hizi pesa ambazo tunatiliwa kwa Marekani, utakuta mwanamke anaolewa like dola 20,000, dola 25,000. Hii imekaaje kwa jamii yetu ya Kikongo? Zaidi sana sisi wa Mbembe. Hii imekaaje? Yaani mwanamke anafikia utafikiri unanunua nyumba bro.
Tuna vitu vingi sana tunavyovifanya kwa usahihi na tuna wazee wengi sana ambao wana IQ kubwa sana, lakini linapokuja kwenye swali la mahali hizi tunazoana hapa Marekani linanifikirisha sana kusema hivi kweli tuna wazee wa hovyo kiasi hichi?
Hii imekaaje hiyo brother?
Kuoana ni mila zetu, hatuwezi kuzikataa, na mimi nazipenda na naziheshimu sana na siwezi kutamani tuziache. Ya, lakini hichi tunachokifanya sasa ni biashara. Hii naweza kusema ni kuna neno nitaka nitumie ni kali sana. Tuseme tu hivi ni biashara. Sio tena ile ambayo tunaosema eti tunaenda kubokonda kuoana. Bifu ilikuwa sherehe. Sasa hivi tunaenda kwenye biashara. Moja ya kitu ambacho wazee wetu wanakosea sana sana, mpaka mimi naanza kuona kumbe tuna wazee wa ovyo kiasi hichi, ni kwenye huu upande wa mahari. Unajua mwaka mmoja au miaka miwili iliyopita vijana tulikuwa tushaanza kujiandaa saikolojia ya 15K dollar. Yaani ile 15,000 ya dola. Tulikuwa tushajiandaa kisaikolojia na kuona hii ni kawaida. Unajipanga kabisa kweli unaipata. Shana hii ni kawaida. Lakini sasa after 1 year, kutoka kwenye after 1 year or 2 years, kutoka kwenye 15K tulikuwa tunaumia, lakini before ilikuwa kawaida. Sasa kutoka huko mpaka nao ishaenda kwenye 20 something, 20K plus. Tuna wazee wa hovyo sana
Say, tuna wazee wa ovyo sana.
sana.
Yaani inaumiza sana.
Yaani ule sio utu, ile ni biashara. Yaani kule tena sio kuoana, yaani ile sasa imegeuka biashara.
Ili imegeuka biashara.
Yes.
Kiaje brother?
Yaani zile mali hazifai.
Hizo mahari hazifai.
Hazifai kabisa ya.
Yaani mimi huwa natamani, unajua mpaka sasa hivi tunatamani sasa kupindua zile mila, eh? Yaani tunatamani sasa kwenda nje ya mila, na maana tuweke kiwango sahihi cha sisi kuoana ni hichi. Kule ni kupindua mahali, kupindua mila kule.
Maana kuoa kuna kiwango.
Hakuna kiwango, ni kile mtakachokielewana. Lakini sio kile wanachokitaji. Mimi binafsi mimi wangeweka hata 1000.
Ndio unaoa mwanamke 1000.
Wangeweka, yani kwa sababu hatuwezi kufuta zile mahali kabisa, kwa sababu ile ni mila na inatakiwa iheshimiwe. Basi tungeweka hata 1000. Lakini sio 20,000 na vitu. Yaani tumetoka mpaka kwenye 15,000 ambapo watu wengi sana tulikuwa tushajipanga kisaikolojia na kabisa ulikuwa unajua hapa nitaomba 15K. Yaani ushajipanga kisaikolojia nitaenda kuomba. Yaani tulikuwa tushaanza kuizoea. Ghafla tu within 1 year tu
Sababu pesa kumbe napigwa 20,000 hapo.
20,000 na vitu. Bro, 20,000 easy. Umesikia mwenzio ndo ukaomba. Siku ukienda kuomba hiyo unaweza ukatetemeka mpaka ukashangaa.
Da.
Bro, hiyo hela ni nyingi. Hiyo hela inafanya mambo mengi kwenye maisha.
Oh,
Sio hela mchezo.
20,000 tukisema kumbe tumtumie ndugu yetu aliye Tanzania hizo mahari akaoe, aweza akaoa
Bro, achana na Tanzania. Hapa tu.
hapa pa Marekani.
Hapa hapa Marekani. Kuipata hiyo hela sio masiala. Ni income ya mtu. Yaani hiyo ni kazi ya mtu ya mwaka mzima. Na hapo kashakatwa na tax. Bro, sio masiala bro.
Kwa hiyo unaweza kuambia nini hao wazee wetu akiona hiyo video so kuhusu hilo neno la kuoa?
Wazee wetu hawashauri. Kwa sababu kipindi ambacho sisi tunapiga kelele kuhusu 15,000 ndo ghafla tu 22,000 zinakuja.
Kwa wazee wanasema kwamba yaani hapo mmeona ni nyingi, sasa tutaongeza.
Ni nyingi, nitaongea tena. Tuna wazee wa hovyo sana. Na sijui lini tutakuja kuchange.
Wazee si.
Tutaumizana sana. Ila tunachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja. Sisi vijana tubadilike. Kwanza sisi kimila tubadilike. Tukopi aina za hawa wenzetu. Tukikopi tuanze kuwaoa. Dada zetu akiona baba zetu akiona wazee watoto wao sasa hivi hawaolewi sana, watashuka.
Oh, sasa unasema
Lakini kwa sababu sisi vijana hatutaki kuchange. Hatutaki kuchange sisi. Ndio maana wazee wetu wanaona hawa wataruka ruka huko, lakini kuoa ni kubabe.
wabebe. So unashauria vijana wakue waanze ku date na wanaume wa huku kwa cause wa huku hawataka kuoa.
Kudeti naye sio issue tu. Issue ni mpaka ukimuoa uende kuishi nao maisha yao. Unajua sisi kwetu tuna maisha yale ya mke ni mke. Yaani nikitaka leo mama, kuanzia leo uendi kazini for no reason. Na mke anatii, anaacha kwenda kazini for no reason. Yaani hakuna sababu yoyote ile.
Yaani wewe umejisikia.
Yaani ni wewe tu umejisikia. Sasa tukikopi hizo tabia zao ambapo yani unatakiwa umwachishe mtu kazi kuwe na sababu maalum. Unatakiwa kabisa huyu kweli ni mke wangu na sio kijakazi na sio mfanyakazi wangu. Yaani huyu ni mke. Tunatakiwa tusaidizane majukumu. Lakini yeye ni mke. Yaani hawa wenzetu ndo wanaishi hivi. Lakini sisi kwetu tunaishi yale maisha, mimi ni mume nimesema. No discussion.
Yaani tunaishi maisha ya nimesema.
Nimesema, yani no discussion. Yani sasa tutoe hicho, tukopi haya maisha ya wenzetu, alafu tuanze kuoana nao. Dada zetu akiwa wengi sana kitaa waolewi, wazee wetu watachange.
Aise, watazamaji wa Talent TV, tu change.
Yeah.
Yaani tu change idea nyingine, tutafute pengine. Cause wazee wetu wametuuza aise.
Yeah. Unajua sisi ambao tunao ambao yani mtu anakuona kila siku na mke wako, mtu anakuona unamposti mke wako, mtu anakuona kabisa. Kama mimi kuna sehemu nyingi sana siwezi kuenda peke yangu mpaka niende na mke wangu. Achukua wewe. Huku kuna mademu, mimi nimpeleke mke wangu? Yaani umeoa lakini unataka hata kujua upo single. Sasa kwa hao wenzetu hawapo hivyo. Hao wenzetu ukioa umeoa. Yaani unataka kabisa dunia ifahamu fulani kaoa. Sasa sisi tu wengi sana vijana tumeoa lakini
Amesema kwamba eti vijana tubadilike.
yeah.
Tufate mila za wenzetu.
Yeah.
Cause wenzetu sasa, wenzetu tutashindwa nao brother.
Sio tufuate mila zao. Yani tuishi yani maisha yao.
Kama yanakwao.
Yeah. Kwa sababu wao hawana mila. Kuna watu wengi sana huko hawana mila.
Jaji.
Wengi sana hawana mila. Ukiongea na hao ndugu zetu hao weusi wa huku, hana mila, yeye anachokijua ni sheria.
Do I say? Brother, sio kwamba eti wenzetu wana mila sisi, lakini tufate maisha. Yaani tufate kidogo ya maisha yao sio sana.
Lifestyle, yeah.
Yeah. Sasa wenzetu huku wanaishi maisha ya kudate, yani una mke lakini bado unasema ni mchumba wako, ni boyfriend na muko ndani. Sasa tutawazoeaje? Kwa sababu sisi wa Afrika hatujazoea hiyo mila, hiyo style. Hii itakaaje?
Aha, ndio maana nimekuambia huku walio wengi sana hawana mila, wanaijua sheria.
Kuna utofauti wa mila na sheria?
Sijui umenielewa? Yeah. Hapo hapo hivyo kwenye kuoa, ina maana wao wanafahamu kabisa huyu ni mke wangu aidha ni mume wangu pale atakapoenda kwenye sheria.
Tu I say
Sijui umeelewa? Yaani atakapoenda kwenye sheria na kupewa kile cheti cha ndoa, ndo kabisa inafahamika huyu ni mke wangu aidha ni mume wangu.
ni mke.
Sasa sisi kwetu tunaenda tu kwenye mila na unakuwa official wife. Ile ni mila tumejitungia, lakini sio sheria.
Do I say. Brother, umesema kwamba eti hiyo ni mila ila sio sheria.
Yeah.
Lakini yote ni kitu, yani inatakiwa tu tuishi na wanawake kama huku. So, tuishi na wanawake wetu kama wa Black American. So sio kuoa hela nyingi ndio umemaanisha.
Ili la mali halina tiba yoyote ile ambayo tunaweza tukalitibu tofauti na kufanya hivi. Hatuna chochote kile tunachoweza kufanya kwa sababu sasa hivi tunafanya kukomoana. Mimi kwa mfano simekuja kuoa kwenu na nipiga bonge moja la bei, mkija kwangu na dabo, si tunakomoana.
Naongeza.
Yeah. Sasa ili kumaliza hayo yote haya, tutoke kwenye kabila letu, sio wablaga, kabila nyingi huko.
Tuwe kabila nyingine.
Huyu achukue huyu, huyu achukue huyu, huyu achukue huyu, huyu achukue huyu, imeisha hiyo. Wazee wetu ni mwaka mmoja miwili tu anachange.
Say, jamani, I say leo tuko na brother hapa, tunaenda ukingoni. Swali ya mwisho kwa brother tueleweshe. Cause leo tunaelimisha, tunajenga, yajayo yatafurahisha. Brother, I mean, nataka wewe utuambie na utushauri sisi vijana ambao tunaambiliwa kijana anakosa adabu. Chanzo cha mwanaume kijana like kukosa adabu ni kitu gani?
Kukosa adabu ni kutokuheshimu watu waliokutangulia. Sisi kwetu tunaamini mtoto ni mtoto tu na anapaswa kumsikiliza mzazi, aidha mkubwa.
Mzazi. Yeah.
Sasa basi,
Yeah.
kabla ya kumjibu yule mkubwa wako wewe, unatakiwa kwanza ukitafakari kile alichokuambia. Yeah, then unamjibu.
Yaani usimjibu kabla hujatafakari alichokuambia ili usikurupuke. Ukikurupuka kumjibu ina maana huna adabu.
Yaani unatakiwa
Alichokuambia mkubwa wako wewe ukitafakari kabla hujamjibu.
cause mimi nikisema kwamba eti brother fulani hana adabu na yani amenikosea au amenikosea, like adabu respect akunisikiliza ninavyosema,
Yeah.
ndo maana mtu amekosa adabu.
Yeah, aizo umemsikiliza lakini umemjibu ambavyo hakutaka.
Hajataka. Oh. Kwa sasa unaweza ukawashauri nini vijana kama na hao?
Vijana kama hao cha kuwashauri ni kusikiliza tu. Yaani msikilize anachokitaka mkubwa wako, na before hujamjibu, hujampa feedback ya kile kitu alichokuambia, jifikirie hivi, nataka kumwambia nini?
Najua ushauri wa vijana tumeupata, so mbele ya kumjibu mkubwa unavyojisikia, unatakiwa angalia kwanza naweza nikamjibu nini.
Namjibu nini?
Ndio ushauri kutoka kwa Blaza Nelly wangu.
Yeah, na kwenye maisha yoyote hicho kitu kinaweza kukusaidia, inaweza kukusaidia sana. Yaani kabla hujamjibu mtu, yaani jifikirie mara zote hivi, hichi nitakachomjibu kweli ni sahihi au kinaweza kikamuuzi mtu yoyote yule. Itakusaidia sana kwenye maisha yako. Ndio maana mimi mtu akiniambia kitu before sijamjibu huwa namfikiria kwa nini sana, kwa nini hata iwe cha dakika 0 nitajifikiria kwanza, kwa nini kaniambia hivi?
Ndio unamjibu. Ndio wazee.
Nikimjibu hichi ni sahihi, nikimjibu hichi sio sahihi, na naangalia unayeongea naye ni nani.
Sahihi. Nani kwangu?
Yeah. Maybe hichi kitu ninachomjibu ni sahihi, lakini kwa sababu yeye anajifeel ni superior kwangu, basi acha nimjibu anachokitaka, sio anachostahili. Lakini nikiona maybe huyu tunalingana na huyu kabisa, huyu ni fulani, nitakujibu kile unachostahili.
Wow. Utakachojisikia kunijibu.
Kuna unachokitaka kujibiwa. Yaani ukiona mtu kauliza swali tayari ana majibu yake, si ndio unayotaka wewe?
Okay.
Yeah. Sasa kuna majibu yale unayostahili kujibiwa, uyataki sasa hayo majibu. Sasa mimi nakujibu ile unalotaka,
Ile ulitaki.
unalostahili kujibu wewe.
Ndio sasa kama atakujia ovyo na mwendea ovyo.
Ukinijia ovyo na kujibu ovyo. Hilo hata uwe mzee, uwe mkubwa, kama hujaniheshimu na mimi siwezi kukuheshimu.
Niheshimu nami nitakuheshimia.
Nitakuheshimu, ya.
Wow. Yaani heshima ndo kitu cha muhimu sana.
Ndio kitu cha muhimu sana.
Say. Asante sana wana Talent TV, tumepiga story nyingi na brother Nelly wangu, ametuambia mengi, atusema mengi like na tutaendelea kusema mengi siku zijayo.
Yeah.
Brother, neno moja kwa mashabiki wa Talent TV na mashabiki wa Nelly wangu, maana una mashabiki brother.
Yeah, lile neno lenu tena ndio linafika hapo sasa.
Lile neno la subscribe.
Hapo ndo kuna kujaga mgogoro. Ukitereza kidogo tu interview nzima inaegamia hapo. Haya, Mwana Talent TV, usikose kusubscribe hivyo.
Yaani una ya subscribe uko sawa.
Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hii ni Talent TV.
Talent TV ni yetu sote. Asante.
Asante sana.